Kutokupata mtoto ndani ya miaka 2 hali ya kuwa hamtumii kinga yoyote ile, hiyo inaweza ikawa ni tatizo la uzazi. Mlishawahi kufanya vipimo vyovyote?
Kuhusu swala la kwenda kupima, lakini amekuwa akiniluka mara o muda utasema au mimi sina tatizo.
Na huo ndio woga wanaume wengi wanaogopa, anaweza kaenda kapima au tuenda mwenye matatizo.
Unajua nyie wanawake wa sasa, kila mkikosa mtoto mnakimbiliaga kuwa wanaume na wenye matatizo.
Mwanamke anaweza kubeba mzigo mkubwa wa lawama na muda mwingine akajihisi yeye ndio chanzo cha tatizo, hata kama sio kweli.
Unajua kila kitu ni mipango ya Mungu. Tuzidi kumwamini, kumtegemea na kufunga kwa maombi kila siku. Atatujibu tu wakati wetu ukifika.
Sihitaji kushirikiana na wewe tena kwenye hayo mambo yako ya kipuuzi. Kwa miaka 5 nimekuwa nikishirikiana na wewe kufunga na kuomba na hakuna majibu. Kuna haja gani sasa ya kuendelea kujitesa na njaa? Kwa nini usiniweke wazi tu? Uende huko nyuma umejichokonoa kizazi hicho kwa kutoa mimba, alafu sasa hivi unaanza kunitupia mzigo mimi. Kiukweli mimi siwezi kufumbia macho hili jambo.
Karibu kaka, naona leo umewahi.
Ndiyo kaka, nimejaribu kuwahi. Kuna tatizo linanisumbua sana.
Nipo hapa kwa ajili yako. Karibu.
Niko kwenye ndoa na mke wangu kwa miaka 5 sasa, lakini hatujawahi kupata mtoto. Na familia yangu imeanza maneno, imekuwa ikizungumza sana kwao niko na mwanamke ambaye hazai, hamna maana sasa ya ndoa. Na mimi naanza kuhisi huenda mwanamke niliyemuoa hataki kubeba mimba kwa kuogopa kuharibu uzuri wake kwa kuzaa.
Nyuki, hakuna mwanamke anayekubali kuolewa alafu asiwe tayari kuzaa. Hilo jambo ni nyeti sana. Vipi, mlishawahi kufanya vipimo vyovyote?
Hapana, hatujawahi kwenda hospitali. Lakini mimi kaka najiamini. Mimi ni mzima kabisa.
Unajua kaka, kutokupata mtoto ndani ya miaka 2 hali ya kuwa hamtumii kinga yoyote ile, hiyo inaweza ikawa ni tatizo la uzazi. Na hii hali inaweza kumtokea yoyote, awe ni mwanaume au mwanamke. Muhimu ni kuonana na mtaalamu wa afya.
Lissa, umeniita tuje kuzungumza, lakini tangu nimefika hapa upo kimya tu, naonekana kama mtu mwenye msiba. Vipi, kuna nini?
Nimeshindwa kuvumilia Amina. Ndugu zake Nyuki wameniandama mno. Kila siku maneno, sili chakula kikapita, sinywi maji akashuka. Wakilala analala na mimi, wakiamka anaamka na mimi. Oh, huyu mwanamke ana matatizo, huyu mwanamke hana kizazi, ndoa miaka 5 bila mtoto. Yaani naumia sana ndugu yangu. Maisha yangu yamekuwa kama masimulizi kwao.
Na huyo mumeo anasemaje kuhusu hilo?
Na hilo ndilo linalonitia uchungu zaidi. Nyuki nimejaribu kuzungumza naye kwa upole, kwa unyenyekevu, kwa utaratibu kuhusu swala la kwenda kupima, lakini amekuwa akiniluka mara o muda utasema au mimi sina tatizo.
Na huo ndio woga wanaume wengi wanaogopa, anaweza kaenda kapima au tuenda mwenye matatizo, lakini kubaki kwenye uoga sio solution.
Naendelea kuvumilia, lakini kila mwezi ninaposhindwa kushika ujauzito nazidi kunyong'onyea.
Na hii sio aende mwanamke peke yake ama uende wewe peke yako, mnatakiwa muende wote. Kuna vipimo vya muhimu kama sperm analysis kwa mwanaume, lakini pia kwa mwanamke kuna hormone test.
Na kama mmoja wetu akigundulika na tatizo?
Tatizo lolote inawezekana kutibiwa ama kudhibitiwa kabisa, lakini la kwanza ambalo ni la muhimu, muonane na mtaalamu, mcheki afya zenu nyote wawili.
Lakini kaka, mimi naona yeye ndo mwenye tatizo, mimi sina tatizo kabisa.
Mwanamke anaweza kubeba mzigo mkubwa wa lawama na muda mwingine akajihisi yeye ndio chanzo cha tatizo, hata kama sio kweli. Unachopaswa kufanya, muendee taratibu, kwa upendo, mpe nafasi ya kumsikiliza, mwambie kuwa hayuko peke yake katika hili, mko wote. Nitakupa contact Ya kliniki nzuri inahusiana na masuala ya uzazi. Lakini pia nitakupa booklet fupi inayoelezea hatua za uchunguzi wa matatizo ya uzazi. Ila ukihitaji zaidi, nitawasiliana na rafiki yangu nilisoma naye Muhimbili. Huyo yuko vizuri sana kwenye haya mambo. Anaweza kukusaidia pia.
Asante kaka, asante sana.
Na hilo ndo la msingi, Nyuki. Hata nguzo za ndoa huimarika wakati wa majaribu. Itapita tuna hilo kaka.
Nashukuru.
Karibu tena.
Asante sana.
Yaani imekuwa kama fimbo inayotumika kuniadhibu, alafu hapo hapo bado nasemwa bila huruma.
Nisikiliza kwa makini Lissa, wewe ni mwanamke mwenye thamani sana. Alafu kingine, ndoa ni ushirikiano. Sasa kama Nyuki hataki kwenda kupima, haimaanishi kwamba kosa ni la kwako. Unachotakiwa kufanya, nenda kapime wewe mwenyewe. Ukipata majibu yako yakiwa ni mazuri, unaweza ukasimama imara mbele ya maneno yao.
Nahitaji ujasiri huo. Wakati mwingine najihisi kama nipo kwenye ndoa peke yangu, na kuna muda huwa napika mbali, najiuliza hivi Nyuki bado ananipenda kweli?
Kukupenda anakupenda, lakini tatizo hawezi kufanya maamuzi magumu. Hebu anza kutafuta suluhisho. Ukianza wewe inaweza kumvutia na yeye, na kama haitomvutia basi utajua hatua ya kufata.
Asante shoga yangu, kila ninapokuwa nazungumza na wewe huwa napata faraja.
Lissa, haina haja ya kunishukuru. Sasa nisipokusaidia mimi atakusaidia nani? Eh? Wewe mwenyewe unaelewa. Shida yako ndo ya kwangu, shida ya kwangu mimi ndo ya kwako. Kwa hiyo wewe fanya nilichokwambia. Ila kama atashindwa kuelewa, nitamvutia waya mimi mwenyewe. Si unajua show zangu.
Karibu nyumbani mume wangu kipenzi, habibi, nyonga, mkariaini, mahabus. Nimekuandalia chakula kizuri. Unajua chakula gani? Nimekupikia wali mlaini wa nazi na samaki wa kupaka, wale unaowapendaga. Karibu kipenzi changu.
Hivyo vyakula vyako vinajaza tumbo tu. Nimechoka kusikia maneno ya watu ya kila siku.
Maneno gani mume wangu? Au umevurugana tena huko kazini?
Ni bora ingelikuwa kazini, lakini hawa ndugu zangu wanazidi kuning'ong'a, hata marafiki pia. Maneno yao ni yale yale, wanasema ndoa yangu haina maana, miaka 5 hatujapata mtoto.
Lakini mume wangu, hili tatizo sio langu peke yangu, tumekuwa wote kwa muda mrefu.
Mimi sina tatizo, mwenye tatizo ni wewe. Mimi ni mwanaume kamili, nimekamilika. Kila siku unang'ang'ana kupima kupima kupima, nikapime nini sasa?
Ni sawa, uko sahihi kabisa, wala sibishani nawe. Lakini mume wangu, unapaswa utambue kitu kimoja. Tiba ya hili jambo ni mimi na wewe kuamua, lakini hatuwezi kuishi hivi kwa kupeana lawama kila siku. Tukipima wote tunaweza kusaidiwa, lakini wewe unakataa kila mara. Nifanyaje sasa?
Unajua nyie wanawake wa sasa, kila mkikosa mtoto mnakimbiliaga kuwa wanaume na wenye matatizo. Kwa nini usiniweke wazi tu? Uende huko nyuma umejichokonoa kizazi hicho kwa kutoa mimba, alafu sasa hivi unaanza kunitupia mzigo mimi. Kiukweli mimi siwezi kufumbia macho hili jambo. Sitaki huo ujinga kabisa.
Maumivu haya yamekuwa rafiki wa moyo. Tulijenga ndoto tukalima shamba la upendo. Lakini mvua haikunyesha kwenye udongo.
Mume wangu, ndoa yetu inahitaji uaminifu na ushirikiano pia. Kama kweli unajali, twende tukapime pamoja.
Kwani kuna ugumu gani hapo?
Sio kwamba siwezi kwenda kupima, lakini nimesema mimi sina tatizo lolote. Tafadhali naomba uache kunisumbua kabisa na hili jambo.
Kama hutaki kwenda, mimi nitaenda peke yangu ili nikajue upande wangu ukoje. Nimevumilia, nimechoka.
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku utayalipia, maana haufichi yangu naona uambiriki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji
Nahitaji mtoto, nahitaji kusikia kelele za mtoto ndani ya nyumba yangu.
pitia maumivu. Kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nshasomewa, mie mwana polisi, ila yote ni mapenzi. Pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo. Yeah. Amechemsha maji ya moto, kwangu ndo imekuwa changamoto, kila siku kilio, hayaishi matukio, ulisema nisinywe pombe.
Mimi nimefanya nini kwako? Huyu ndiye mume wangu aliyesimama madhabahuni, akaahidi kunipenda, kuniheshimu, kunijali pia na kunilinda siku zote za maisha yetu. Lakini leo hii imekuwa kipigo bila makosa. Hii ndio ahadi ulioniahidi kanisani.
Moja ya makosa makubwa ambayo nimewahi kuyafanya ni kufunga ndoa na wewe. Miaka 5 ya ndoa bila mtoto, hakuna kichefuchefu wala mimba kuharibika. Nitawezaje kuwa na nguvu ya kuendelea kuitunza hiyo ahadi? Kiukweli naichukia sana hii ndoa.
Lakini mume wangu, unajua kila kitu ni mipango ya Mungu. Tuzidi kumwamini, kumtegemea na kufunga kwa maombi kila siku. Atatujibu tu wakati wetu ukifika.
Miaka 5 ya kufunga na kuomba bila majibu. Sasa wewe, huyo Mungu wako ni yupi unayemuomba? Kwa nini wenzako wanajibiwa kwa wakati?
Mungu humjibu kila mtu kwa wakati wake. Naamini hata sisi wakati wetu utafika. Tuendelee kufunga na kuomba kwa pamoja bila kuchoka.
Sihitaji kushirikiana na wewe tena kwenye hayo mambo yako ya kipuuzi. Kwa miaka 5 nimekuwa nikishirikiana na wewe kufunga na kuomba na hakuna majibu. Tazama hata mwili wangu umekuwa dhaifu sasa kwa sababu ya kufunga na kuomba na hakuna majibu. Kuna haja gani sasa ya kuendelea kujitesa na njaa? Siwezi kufanya huo ujinga kabisa.
E Baba Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, naja mbele zako nikiwa nimebeba huzuni, nikilia kilio kisichoweza kusikika na wanadamu. E Mungu wangu, Nimekuwa na matumaini ya kupata zawadi ya mtoto, lakini macho yangu huona tumaini likizama siku baada ya siku. Baba, najua wewe ni Mungu wa wakati. Hakuna kilichochelewa mbele yako wala kilichoharakishwa mno. Najua pia Sara aliitwa mama akiwa mzee. Leo ee Bwana, sikia kilio changu. Ninaomba mimba takatifu uzae ndani yangu, gusa viungo vyangu, ponya kila kilichovunjika na ufanye nyumba yangu kuwa mahala pa baraka na sio nyumba ya ugomvi. Mjalie na mume wangu, ee Baba, ambaye moyo wake umejawa na ukavu wa matumaini, ambaye sasa hana maneno ya kunifariji. Naomba mkumbuke na umguse tena, mrejeshe kwenye imani ya kweli, amkumbuke mke wake na wajibu wake. Mfungue macho yake aone kilio changu na umjaze tena upendo wa kweli na moyo wa faraja. Naomba ee Mungu wa ahadi, usiache haya macho kulia bila sababu. Usiache tumbo langu kuwa tupu bila kuonja uzazi. Usiache ndoa yangu sambaratike kwa sababu ya kukata tamaa. Naamini wewe ni Mungu wa miujiza na hakuna jambo gumu mbele yako. Naamini nitashika tumbo na kulitazama likikua. Naamini nitaimba wimbo wa mama. Niwezeshe Baba, nipate nguvu ya kungoja na moyo wa kutulia katika jina la Yesu. Amina. Mume wangu.
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku utayalipia, maana haufichi. Kwa macho yangu naona uambiriki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia maumivu kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nshasomewa, mie mwana polisi, ila yote ni mapenzi.